Sisi tunakava nchi nzima, Dar es Salaam, sio Dar es Salaam tu, ni Tanzania bara na visiwani kote tunafanya. Kwa mfano kwenye elimu huwa tunagawa vitabu vya kujisomea na kufundishia. Tumegawa nchi nzima, tumegawa zaidi ya milioni. Hata ukienda leo, ukienda Musoma unaweza kuingia kwenye library au shule yoyote ukakuta kitabu kimestampiwa hiyo TF au Equal Opportunities for Trust Fund. Ukienda Mbeya unaweza pia kukuta hicho. Ukienda Zanzibar utakuta. Sisi tunahudumia nchi nzima, Tanzania bara na visiwani. Na tunavyosherehekea sasa hivi tumealikana wote, tuko hapa tunasherehekea wote, maana ni nguvu ya watu wengi.
Haya, ndipo tumemaliza maswali.
Sawa. Tumemaliza maswali. Pengine sasa tuwaeleze ambavyo tumeambiwa kwamba kutakuwa na mchezo maalum ambao utawakutanisha mabingwa wa ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite, Simba Queens dhidi ya Fountain Gate. Mchezo huu utaanza saa 9 na dakika 30 alasiri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kabla ya mchezo huu utatanguliwa pia na mchezo wa utangulizi, mchezo ambao utawakutanisha wajasiriamali ambao watacheza dhidi ya wake wa viongozi. Kwa hiyo tunatarajia tutaona wake wa viongozi wakisakata mpira wa miguu dhidi ya timu hiyo ya wajasiriamali, na baadaye ndo utafuata mchezo huo wa Simba Queens dhidi ya Fountain Gate. Na kwenye mchezo huo kutakuwa pia kuna zawadi mbalimbali kama ambavyo mnaona, kutakuwa kuna kikombe hicho, lakini pia vile vile kutakuwa na zawadi ya mchezaji bora wa mchezo wenyewe, lakini pia kutakuwa na washindi kwa maana ya hizi medali kama ambavyo mnaziona, kuna hizi za gold na hizi za fedha ambazo zitatolewa baada ya mchezo huo. Kwa hiyo ni imani yetu pia kama ambavyo mmejitokeza kwa wingi wenu leo, basi pia tutajitokeza kwa ajili ya kutoa sapoti hiyo kwa mfuko wa Fursa Sawa kwa Wote miaka 25 ambayo ndiyo inasherekewa siku hiyo. Kwa maana ya kwamba pia kutakuwa na wageni mbalimbali waalikwa, ukiondoa hawa wa mpira wa miguu, lakini pia taasisi imealika wageni mbalimbali. Kwa hivyo tuwaombe tu pia mashabiki mbalimbali waweze kujitokeza pia, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono miaka hiyo 25 ya mfuko wa Fursa Sawa kwa Wote. Asanteni.